Sikilizeni vizuri, sikiliza vizuri. Mwanamke yeyote ambaye anajikuta kwamba yeye hayuko tayari kuongozwa na mume wake, kutawaliwa na mwanaume, huyo ndoa sio fani yake. Ndoa sio fani yake, aache tu akafanye shughuli zake binafsi. Taasisi ya ndoa sio fani yake. Narudia tena, kama wewe mwanamke uko hapa, kama uko hapa au uko kwenye ndoa tayari au unajiandaa kuingia kwenye ndoa, kama hauko tayari kutawaliwa na mwanamume, hauko tayari kuongozwa na mwanamume, hauko tayari kumtii mwanamume, hauko tayari kufuata sera za mume wako, jua kwamba taasisi ya ndoa sio fani yako. Sio fani yako, umejiingiza tu hapo kama kidudu mbu. Nitasoma. Mungu akamwambia mwanamke, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Mungu akamwambia mwanamke, kwa kuwa wewe Eva umeona inafaa zaidi kumsikiliza nyoka kuliko kunisikiliza mimi, basi adhabu yako ni hii: utampenda mwanamume, tamaa yako itakuwa kwa mwanamume, lakini tena mwanamume atakutawala. Dominika ya 27 ya kawaida katika mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo yanafundisha juu ya utakatifu wa ndoa. Nia ya Mungu katika ndoa ni kuwa na agano la maisha yote kati ya mwanaume na mwanamke. Masomo yanapinga utamaduni mbaya wa talaka na yanaelekeza jinsi ilivyo kinyume na mpango wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Somo linaelezea uumbaji wa mwanamke akiwa ni mwandamani wa mwanamume. Mungu aliumba mwanamke kutoka ubavu wa mwanaume ili awe msaidizi wake. Wanaume na wanawake wamekusudiwa kusaidiana na kukamilishana, wakitumikia kama washirika sawa katika mahusiano. Kumbe wameumbwa ili kushirikiana na kusaidiana kama watumishi sawa katika mahusiano. Kupitia mateso na kifo chake, Yesu Kristo ameleta wokovu kwa wanadamu na kuwafanya waamini kuwa watakatifu kwa kuwa kitu kimoja pamoja naye. Ndugu zangu, somo la pili linasisitiza jukumu la Yesu Kristo kama dhabihu kamilifu kwa ajili ya dhambi na yule anayewaletea waamini katika uwepo wa Mungu. Somo linaangazia umuhimu wa waamini kuunganishwa na Yesu na kumkumbatia kama Mwokozi wao. Waamini tunapaswa kujiunganisha sisi wenyewe na Yesu Kristo. Tunapaswa kumtambua Yesu Kristo kama Mwokozi wetu. Tunapaswa kumkumbatia Yesu Kristo, kujishikamanisha na Yesu. Alipo Yesu ndipo ulipo wokovu. Pendwa katika Kristo, katika somo la Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 16, tunamwona Yesu anazungumza na Mafarisayo juu ya uhalali wa talaka. Anaonyesha kwamba sheria kuhusu talaka ilitolewa na Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Hata hivyo, aliruhusu talaka kulingana na ugumu wao, akaruhusu talaka. Kimsingi talaka hairuhusiwi. Yesu anasisitiza utakatifu wa kifungo cha ndoa kama ilivyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya 27. Marko anaingiza habari hii hapa kwa nia ya Saidia kanisa ambayo ilikuwa imepitia magumu. Wakristo wengi walikuwa wanaingia kanisani. Wakristo wao walikuwa ni watu wa mataifa. Watu wa mataifa walikuwa wanaingia kanisani, wanahamia kanisani, wakiwa wanakuja kanisani wanakuja na desturi zao za zamani na tamaduni zao za zamani. Na tamaduni zile za kipagani za watu wa mataifa zilikuwa ni tamaduni za talaka. Kwa hiyo sasa Marko anawaandikia kwamba talaka hairuhusiwi. Yeye anayemwacha mke wake na kwenda kuoa mwanamke mwingine azini, na yeye anayekwenda kumwacha mkewe, anayekwenda kumwacha mumewe na kwenda kuolewa na mwanamume mwingine, naye pia azini. Mwingine azini. Mtu akimwacha mkewe, mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine anazini. Kumwacha mwenzi wa ndoa kwa kipindi kile kulikuwa ni haki tu, ilikuwa ni kwa mwanaume, ilikuwa ni haki, lakini kwa mwanamke haikuwa haki. Katika aya hii Marko anajitegemeza kwenye mamlaka ya Yesu kuelezea uwezekano wa mwanamke kumwacha mkewe, mumewe, licha ya kwamba soma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 10 hadi 16, uwezekano huu pengine haupo katika Biblia kama mwanamke anamwacha mumewe. Ilikuwa mara nyingi Mungu alimuumba Adam na Eva. Somo la kwanza, Mungu alimuumba Adam na Eva. Alipomuumba Adam na Eva alikuwa na maana yake. Sikiliza. Mungu akasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Siku hizi kuna watu sijui katika nani yao, sijui katika nini ile, sijui katika ubongo wao, katika akili yao, sijui imeingia virusi. Watu wengi siku hizi, kuna baadhi tena ya makanisa wanahalalisha ndoa za jinsia moja, ndoa za jinsia moja, na wanasema kwamba wanatafsiri neno la Mungu kisasa. Hakuna usasa, hairuhusiwi. Mapenzi ya jinsia moja ni kinyume na mpango wa Mungu. Unapochukua Biblia, ukisoma Biblia hii hapa hii, katika Biblia nzima Mungu amewasamehe wa dhambi, lakini alipofika katika Sodoma na Gomora, wale wote aliwachoma kwa moto wa kiberiti. Aliwachoma kwa moto wa kiberiti. Maana yake Mungu hana compromise na mashoga. Mungu hana compromise na wasagaji. Na ndio maana alimuumba Adam na Eva. Ndugu yangu katika Kristo, najua hilo genge la watu wanaovunja amri ya Mungu wapo wengi na wanajiwekea utaratibu wao, na kuna baadhi ya wanasiasa wanawatetea pia, lakini no matter what, haijalishi kwamba wana utaratibu wao na sheria zao, ni kinyume cha mpango wa Mungu, na Mungu akiwakamata atawachoma moto wa kiberiti. Ndugu yangu katika Kristo, Mungu alimuumba Adam na Eva, na Mungu wetu sisi ana sifa tatu. Mungu wetu sisi ana sifa tatu. Mungu wetu ana sifa ya past, present na future. Mungu wetu ana sifa ya wakati uliopita, uliopo na ujao. Ikiwa kama Mungu wetu ana sifa ya wakati ujao, Ushoga unafaa, si angesema huyu Adamu na tumuumbie mwanaume mwenzake amsaidie? Kwa nini hakusema hivyo? Kwa hivyo tujue kabisa kama hicho kitu hakifai. Nasema ni sawa, kuna baadhi ya sheria za nchi zinaruhusu, sheria ya Marekani inaruhusu mapenzi ya jinsia moja, nini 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 nini. Wapendwa katika Kristo, sheria za mwanadamu kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna lawful na justice. Kuna sheria na haki. Haki ni ya Mungu. Mwanadamu anatunga sheria mara nyingi ili kujitetea. Anaweza pia akatunga sheria ili kutetea uovu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza akatunga sheria ili kutetea uovu wake. Hata hao wa Marekani wametunga sheria hiyo ya kutetea ushoga huko kwao ili kutetea uovu wao na tabia yao mbaya. Lakini justice, haki, imehusianisha moja kwa moja na mapenzi ya Mungu. Kwa haki kabisa, kwa haki kabisa, kutoka katika mapenzi ya Mungu. Ndoa za jinsia moja ni uvuruvuru, ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana Mungu alimuumba Adam na Eva. Mpendwa katika Kristo, yapo mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza katika Dominika ya leo. Mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 12. Hapo amezuia talaka, talaka haihitajiki. Tunapokuja kusoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9, Petro anatoa ufafanuzi wa wajibu katika ndoa. Anaandika hapa, ninyi wake watiini waume zenu. Katika ndoa mume ndiyo kiongozi. Anachotaka mume katika ndoa ni heshima, ni utii. Mwanamke yeyote, sikilizeni vizuri, sikiliza vizuri. Mwanamke yeyote ambaye anajikuta kwamba yeye hayuko tayari kuongozwa na mume wake, kutawaliwa na mwanaume, huyo ndoa sio fani yake. Ndoa sio fani yake, aache tu akafanye shughuli zake binafsi. Taasisi ya ndoa sio fani yake. Narudia tena, kama wewe mwanamke uko hapa, kama uko hapa au uko kwenye ndoa tayari au unajiandaa kuingia kwenye ndoa, kama hauko tayari kutawaliwa na mwanamume, hauko tayari kuongozwa na mwanamume, hauko tayari kumtii mwanamume, hauko tayari kufuata sera za mume wako, jua kwamba taasisi ya ndoa sio fani yako, sio fani yako. Umejiingiza tu hapo kama kidudu mbu. Nitasoma. Mungu akamwambia mwanamke, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Mungu akamwambia mwanamke, kwa kuwa wewe Eva umeona inafaa zaidi kumsikiliza nyoka kuliko kumsikiliza mimi, basi adhabu yako ni hii: utampenda mwanamume, tamaa yako itakuwa kwa mwanamume, lakini tena mwanamume atakutawala. Ndugu yangu, mwanamke atakayedumu kwenye ndoa kwa amani na mafanikio ni yule mwanamke pekee ambaye yuko tayari kuwa chini ya mwanaume. Huo ni uhalisia. Kwa hiyo ukitaka wewe mwanamke ulioko hapa, nenda kwenye ndoa yako, kaweke haki sawa, sema mimi na wewe tuko haki sawa. Kwanza yenyewe haki sawa yenyewe alianza kuvuruga Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo haki sawa kwenye ndoa alianza kuvuruga Mungu mwenyewe. Kwani mwanaume katika ndoa anapitia miezi 9 Migumu ya kuandaa mtoto. Sasa anatumia mwanamke. Sasa kama haki sawa, Mungu si angesema mimi Mungu wa majeshi nimeamua Mungu atashuka mwanamke na mwanaume pia. Kwa hivyo hakuna haki sawa, ila kuna usawa katika heshima, usawa wajibifu, kuna usawa wajibifu. La pili ndio hili, mwanaume yeyote ambaye hayuko tayari kumpenda mkewe, kumsaidia mkewe, kuwa mwaminifu kwa mkewe, mwanaume huyu taasisi ya ndoa aachane naye, sio fani yake. Mwanaume yeyote ambaye hayuko tayari kumpenda mkewe, hayuko tayari kumsaidia mkewe, hayuko tayari kumsikiliza mkewe, hayuko tayari kuwa mwaminifu kwa mkewe, hayuko tayari kumhudumia mkewe, huyu mwanaume na yeye pia taasisi ya ndoa sio fani yake, aondoke akafanye shughuli zake nyingine tu, ndoa itamshinda. Na yuko pale kama dukuduku kuvuruga tu ndoa, ndoa itamshinda. Tarejelea hilo katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 7. Imesema, enyi waume wapendeni wake zenu, kwa kuwa mwanamke ni kama chombo cha mfinyanzi kisichokuwa na nguvu. Sisi Wangoni tunasema kwamba ni wa kumtetesa, itetesa, umtreat kama smartphone. Ukimtreat mke wako kama simu ya kiswaswadu, utaona hali yake. Maana kwa kawaida smartphone na kiswaswadu ni tofauti. Kiswaswadu ni imara, lakini smartphone iko legelege. Kwa hivyo umhendo mke wako kwa uangalifu. Ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kaa na mke wako kwa akili, kumkichwa akili. Ukiona ndoa yote inalegalega na yumba yumba, mwanaume pale kuna shida, ameshindwa kuwa na akili ya kutosha, ameshindwa kutumia akili. Imeandika, nawe mwanaume, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na 19. Upendo wa mwanaume kwa mke usio upendo wa maneno tu, uwe upendo wa vitendo, upendo wa huduma. Kwa mwanamke upendo, kumpenda mwanamke lazima anataka umsikilize, umuheshimu, umjali, umhudumie. Huo ndio upendo kwa mwanamke. Lakini upendo kwa mwanaume maana yake anataka umtii, umuheshimu na ujisalimishe kwake. Hapo mambo yataenda. Zaidi hapo itakuwa tu ni shughuli. Hata hivyo, ikumbuke kwamba maisha ya mzazi mmoja, single motherhood life ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sikiliza vizuri, sikiliza mpendwa. Maisha ya usingle mother ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu hapendi maisha ya usingle mother. Maisha ya usingle mother ni dhambi. Ndio maana Mungu mwenyewe alimuunganisha Yosefu na Maria. Ikumbuke kwamba ujauzito wa Maria haukuwa wa Yosefu, haukuwa wa mwanadamu. Na Yosefu akawa anawaza namna ya kuweza kumkimbia Maria. Sasa mtu ana mimba, alafu mimi si mimba yangu. Mimi na mimi naachana naye. Mungu akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 1 mstari wa 20. Kama maisha ya usingle mother yangekuwa ni mapenzi ya Mungu, basi kumbe Mungu angesema hamna shida, Maria, hiyo mimba ni ya kwangu. Kwa hiyo Maria utaishi peke yako single mother. Hakusema hivyo. Akasema no matter what, huu ujauzito ni wa Mungu, lakini utakaa na Yosefu. Na wewe Yosefu hamna kukimbia, rudi pale kwenye ndoa. Siku hizi kuna mabinti wengi wana pesa zao, wanaamua kufukuza kwa mwanaume huko, anataka akae peke yake amiliki watoto. Sio sahihi. Angalizo, ikumbuke kwamba ninachokemea hapa, sikemei wanawake wajane ambao wana watoto, sikemei huyu. Mimi siongelee mwanamke mjane ambaye ana watoto. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Nakemea wale mabinti ambao kwa makusudi kabisa wamejizalisha watoto na wamesema mimi nataka tu nipate hela zangu, nipate mwanamume tu anipe watoto wawili watatu, baada ya hapo niwe boss lady, niendelee na maisha yangu. Niwakemea kama hao masingle mother kwa makusudi kabisa. Hao ndio nakemea hao. Sikemei mwanamke ambaye amefukuzwa na mume wake, toka na watoto wako hapa, sikemei huyo. Nakemea masingle mother ambao wamepanga iwe hivyo, ni kwa makusudi kabisa. Hao ndio maadui wa Mungu. Ndugu yangu, neno la mwisho ndilo hili. Taasisi ya ndoa inahitaji uwekezaji mkubwa. Ndoa ni taasisi kama zilivyo taasisi nyingine. Unahitaji kuwekeza katika ndoa imani thabiti kwa Mungu. Unahitaji kuwekeza katika ndoa sala na maombi. Unahitaji kuwekeza katika ndoa upendo, uvumilivu. Mwanamke mwenye akili timamu anawekeza katika ndoa utii kwa mume wake, uaminifu kwa mume wake, heshima kwa mume wake, uwajibikaji kwa mume wake. Na mwanaume pia mwenye akili timamu anawekeza katika ndoa yake uaminifu, heshima, uwajibikaji na kuhudumia. Hawa wote wawili wakiwekeza kwa namna hizo mbili, ndoa yao itakuwa nzuri na ndoa itakuwa yenye baraka na mafanikio zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.